Meanwhile, farmers have been challenged to take advantage of the anticipated El Nino rains to plant crops that will mature during the short rains and help in boosting the country's food basket. Kenya Seed Chairperson Purity Ngirici has said that the organization is well stocked with enough quality seeds for all the crops in preparation for the short rains. The chairperson said that the farmers with crops in the farms, particularly maize, should hasten the harvesting so as to prevent them from getting destroyed in the farms. After harvesting, Ngirici said that the farmers should now prepare the farms for planting in anticipation for the rains. The seeds available have been categorized for all the ecological zones to ensure all farmers are catered for, to ensure uniform distribution of food production.
Waendelee kutusupport katika kununua mbegu zetu ambazo tumeexhibit siku ya leo. Watu wa Laikipia pia tumewakumbuka, tukaleta ngano, tumeleta sunflower ambayo inaweza kumea kila mahali Kenya. Pia we are also showcasing urban farming ambako watu wanaweza kufanya kulima kwa magunia, kwa tairi, kwa kila kitu, vitu ambazo hutumii nyumbani unaweza weka hapo nje na ukakuza vegetables ama vitu ambazo hata unaweza peleka soko, unaweza kukula na ikuwe mingi in excess.
Farmers from Central Region to take advantage of this show, come to Kenya Seed Company na wapate mafunzo ili waweze kukuza ukulima katika shamba zao. Na pia niwahimize wakulima wa sehemu hii, El Nino inakuja, tuchukue advantage pia ya hiyo mvua, tununue mbegu.